Ni matumaini yangu mpenzi mtazamaji kuwa u mzima tena buheri wa afya, nami nakwambia uweze kuketi kitako ni kupashe yale yaliyojiri hapa katika studio zetu. Polisi katika kaunti ya Kericho wamemkamata mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 46 anayehusishwa na mauaji ya kikatili ya mkewe. Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Belgut Charles Kibati amesema mshukiwa anadaiwa kumchoma mkewe kwa kisu kufuatia mzozo wa kinyumbani. Baada ya kumuua mkewe, mwanaume huyo aliendesha gari hadi kituo cha biashara kilicho karibu na sherehe, huku mwili wa mkewe ukiwa kwenye gari lililokuwa limeegeshwa nje. Polisi wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa hicho. Mpenzi mtazamaji, sina la ziada, ila la ziada litakuwa hapo ambapo tutaweza kurejea hapa studioni na kukupasha yale yaliyojiri mara tena. Nami mtaniruhusu ni kunje njavi hili, kwani kilicho na mwanzo na lazima liwe na mwisho. Nami nakwenda kwa jina Kiptoo Meshack, kwa heri.